Kutegua kitendawili cha shambulizi la kigaidi katika kituo cha biashara cha Westgate utaendeshwa kwa pamoja na kamati mbili za bunge. Uamuzi huu uliafikiwa katika mkutano wa faragha leo pale wabunge walipomweka kwenye kiti moto mkurugenzi wa ujasusi Michael Gichangi kuhusiana na utepetevu na ulegevu katika taasisi za kiusalama uliowapa fursa magaidi kupanga na kutekeleza shambulizi baya kabisa katika historia ya Kenya.
Kiongozi wa shirika la serikali la ujasusi NIS Michael Gichangi alifika mbele ya kikao cha kamati ya bunge kuhusu ulinzi na uhusiano wa kimataifa kinachochunguza shambulizi la kigaidi la Westgate ambacho kilikuwa faragha, huku Gichangi akisisitiza kiwekwe wazi kwa umma. Ni mkwamo uliopelekea Gichangi kuchukua muda mchache kisha kufululiza hadi nje kwa haraka kufuatilia shughuli za uchunguzi katika jumba la Westgate.
Excuse me, may I pass, please? Excuse me. How is the meeting?
Excuse me, sir. Well, you wanted this meeting open, but
How is the meeting, sir?
Na baadaye kamati hiyo ilipozungumza na wanahabari walisema kamati hizo mbili zitaendelea na uchunguzi wake wa kutowajibika kwa asasi hizo na ili kubaini iwapo kulikuwa na utepetevu na kukosa kuzuia kwa shambulizi la Westgate.
Tutawaita wananchi ambao wako na habari ili watueleze upande wao wa vile waliona mambo.
Kamati hiyo inataka wasimamizi wakuu wa vyombo vya usalama kuchukua jukumu la shambulizi na utekaji nyara katika maduka ya Westgate, ingawa shirika la NIS lilipeana taarifa za mapema.
Tutahakikisha ya kwamba serikali hii ya Kenya lazima watafute wale watu wanahusika na walikuwa wamehusika kwa mambo mengi sana ya ugaidi, ili hiyo mambo ya kigaidi ikome na hii nchi iwe nchi ya amani bila kutia hofu wananchi wake.
Wakati hayo yakijiri, idara ya usalama wa ndani ilifanya mabadiliko kwa wakuu wake wanne. Charlton Mureithi aliyekuwa mkuu wa polisi kaskazini mashariki sasa amehamishwa hadi katika kitengo kipya cha usalama wa jiji la Nairobi. Mkuu wa mashariki ya Baya amechukua nafasi ya Marcus Ochola ambaye amehamishwa hadi taasisi ya mafunzo ya polisi ya Kiganjo na kuchukua nafasi ya naibu wa kamanda. Mabadiliko hayo yalitangazwa na Inspekta Jenerali David Kimaiyo kama njia mojawapo ya kuimarisha usalama sehemu zilizoathirika. Ali Manzu, KTN Leo. Na mtazamaji, na huku Kenya ikiendelea kuomboleza, wakati huo huo basi mashambulizi